Mkuu wa wilaya Korogwe amemshukuru Mheshimiwa Rais na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa kufanikisha kuleta vitambulisho kwa wananchi wa wilaya Korogwe ambayo imesajili wananchi wenye umri husika wapatao 165,457 sawa na asilimia 80. Akizungumza kwenye uzinduzi, mkuu huyo wa wilaya Korogwe amesema lengo la kuzalisha vitambulisho 204,479 limefanikiwa.
Kwenye wilaya yetu ya Korogwe, mamlaka ya vitambulisho vya NIDA imeanza kusajili wananchi wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea wapatao 165,457 sawa na asilimia 80. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa, ambao wote hawa wamekizi vigezo vya kupata namba ya utambulisho wa taifa na baadaye kupata vitambulisho vya utaifa. Jumla namba za utambulisho vya taifa ni 134,710. Kwa hiyo tumeweza kuzalisha vitambulisho, lengo la kuzalisha vitambulisho lilikuwa ni wananchi wapatao 204,479.
Mkuu huyo amesema matumaini makubwa kwa wananchi wote ni kujitokeza kuchukua vitambulisho vyao.
Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa wananchi wote wa wilaya ya Korogwe watajitokeza kama alivyosema MC. Matangazo yataanza kutangazwa leo kwa wenzetu watakapokuwa msikitini swala ya Ijumaa leo, wananchi wote watatangaziwa. Lakini pia na kama alivyosema pia kesho Jumamosi wenzetu wa Sabato watapata fursa ya kuwatangazia waumini, lakini pia na waumini wengine watatangaziwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wote mliojiandikisha katika mitaa, vijiji, baada ya miezi miwili vitambulisho hivyo vitarudishwa katika ofisi za NIDA hapa wilayani Korogwe. Hivyo yule atakayekuwa amechelewa kuvichukua kule ambako vitakuwa vimepelekwa, itabidi sasa aje avifuate hapa kwenye ofisi ya NIDA wilayani. Lakini sasa hivi tunafanya kuwarahisishia wananchi wetu kwamba kwenye ofisi zao huko ambako kumepangwa ili waweze kuvichukua bila kuwa na gharama kubwa. Pia nitumie fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote mbili kuwasimamia watendaji wa kata kuhakikisha zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho vya taifa kwa ngazi ya vijiji, mitaa linafanyika kwa ufanisi. Lakini pia niweze kutahadharisha kwamba isije watu wakajitokeza hapo katikati kutumia fursa hii kuwatoza wananchi gharama yoyote.
Naye Safina Alfred Nchimbi ambaye ni katibu wa CCM wilaya Korogwe amesema,
Ombi letu kwenu watendaji, kupitia NIDA tumeomba viongozi wa dini watusaidie kutoa matangazo, kutoa taarifa. Viongozi wa dini watatusaidia, watatoa matangazo, watatoa taarifa, lakini kubwa lipo kwenu watendaji, viongozi wa kuchaguliwa, kwa maana waheshimiwa madiwani, wenye viti wetu wa vijiji, mkatusaidie wananchi kule walipo wakapate vitambulisho vyao. Sitegemei kama kuna kitambulisho hata kimoja kitarudishwa ofisi ya NIDA wilaya. Wakati NIDA wilaya wamerahisisha, imeshuka, wamepeleka kwenye kata, na kule mkarahisishe wapeleke vijijini, iwe rahisi kumfikia Mtanzania pale alipo. Niwashukuru.
Mara baada ya zoezi hilo kuzinduliwa na mkuu wa wilaya Korogwe, Amina Bakari Runga ambaye ni afisa usajili mamlaka ya vitambulisho vya taifa wilaya Korogwe amezungumzia uzinduzi huo.
Siku ya leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 tulikuwa na tukio muhimu sana katika wilaya yetu ya Korogwe, na tukio hilo lilikuwa ni la uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya taifa kiwilaya, tukio ambalo lilizinduliwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Kindamba tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024. Lakini kwa nafasi ya kipekee na sisi tukasema hapana, sisi kama wilaya ya Korogwe basi na sisi ndani ya wilaya yetu pia tufanye uzinduzi huo. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ilifungua ofisi katika wilaya ya Korogwe mwaka 2014 Na tangu kipindi hicho tumekuwa tukifanya usajili, tukitoa nambari za utambulisho, lakini hatimaye leo tumeweza kugawa vitambulisho vya taifa kwa wananchi wa Korogwe. Vitambulisho vimekuja vingi sana. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuiwezesha Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kuweza kutuchapishia vitambulisho hivi na hatimaye kutuweza kutufikia katika ngazi ya wilaya. Ombi langu kubwa kwa watendaji wetu wa kata, madiwani wetu, watumishi wote ambao kwenye ngazi za vijiji na mitaa waweze kuvigawa vitambulisho hivi kwa wananchi, wavigawe kwa ufanisi mkubwa, kusiwe na namna yoyote ya kuwacheleweshea wananchi kupata vitambulisho, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni kupatikana kwa vitambulisho na sasa vimetufikia. Basi na wao wakaitumia nafasi yao kama watumishi wa umma kuvigawa kama vile mkuu wetu wa wilaya alivyoelekeza na wakurugenzi wetu walivyoelekeza. Kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru viongozi wote wa taasisi, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama, mkuu wetu wa wilaya kwa kuacha mambo yao yote na kuja kushirikiana na sisi kuweza kuzindua tukio hili. Sina mengi ya kusema, lakini kwa kifupi wametuheshimisha maafisa wa NIDA wilaya ya Korogwe. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. NIDA tunasema njoo tukusajili, tukutambue, tukutambulishe. Asanteni sana wananchi wa Korogwe, Mungu.
Kwa upande wa viongozi wa dini pamoja na madiwani wamesema.
Na mimi nimeshiriki kwenye zoezi hili la uzinduzi wa vitambulisho kutokana na umuhimu wa zoezi hili. Kwanza nimshukuru rais wetu kwa kulipa jambo hili umuhimu, kwa sababu kuwa na kitambulisho ni haki ya Mtanzania. Lakini pia vile vile tumekuwa tukifanya mazoezi mengi yanayohitaji utambulisho, na hiki ni kimojawapo cha kitambulisho muhimu sana kwa raia wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kwenye zoezi hili wasilipuuze, kwa sababu ni zoezi muhimu linalomfanya Mtanzania awe na kitu kinachomsababishia kupata haki zake za kimsingi. Wananchi wote wamuunge mkono rais, wamuunge mkono mkuu wa wilaya wetu wa Korogwe ndugu Mwakilema, kwa sababu yeye pia na yeye amejitoa kufanya zoezi hili ni kwa niaba ya wananchi wa Korogwe.
Wengine wanasema Korogwe DC. Lakini nimekuja hapa kwenye uzinduzi wa vitambulisho hivi vya NIDA. Ni jambo kubwa, wananchi wangu watakuwa wamefurahi, na tunaomba tumpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kujitolea fedha nyingi ili zoezi hili liende kukamilika. Wananchi wamekuwa wakilisubiri kwa muda mrefu na sasa wanaanza kupata mwanga na wameshatambua kwamba shughuli zote sasa hivi nchini bila kuwa na kitambulisho cha taifa NIDA basi haziwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi na za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tusimsahau mkuu wetu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema. Vile vile tuwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Manuel Mng'ong'ose, diwani wa kata ya Lutindi, lakini ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji ambayo inahusisha na huduma za jamii. Siku ya leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 tumejumuika na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Korogwe ambaye ameongoza zoezi zima la uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali nzima kwa jitihada kubwa walioifanya. Maanake changamoto hii ilikuwa inatukabili sana, hasa sisi wawakilishi wa wananchi, kukutana na wananchi ambao wanakosa huduma ya kupata vitambulisho vyao vya NIDA. Wengi wamekuwa wakiwa na namba tu peke yake, lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo zilikuwa zinahitaji kuwapa huduma kwa kupitia vitambulisho hivi. Lakini leo hii tumepokea vitambulisho vya kutosha ambavyo vitakwenda kwetu sisi Korogwe vijijini. Tunazo halmashauri kata karibu 29 ambazo zote leo hii zimepata vitambulisho hapa na zoezi limeshazinduliwa. Tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kutuzindulia jambo hili, lakini tuwapongeze pia na idara ya NIDA katika wilaya yetu, na wenyewe wamejitahidi sana kuwasaidia wananchi waliokuwa na shida mbalimbali. Hivyo tunaamini na sisi tutatoa ushirikiano kuelekea sasa kwa wananchi kuwapatia vitambulisho hivi. Naamini kata zote wananchi watapokea kwa furaha, na sisi kama wawakilishi wao tunakuwa tumeshatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande huu wa vitambulisho. Nashukuru sana.
Askofu Samuel Shemzigwa wa kanisa la EAGT Majengo Korogwe, lakini askofu wa jimbo la Tanga Magharibi, lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa la amani la viongozi wa dini katika wilaya ya Korogwe. Siku ya leo nimefurahishwa sana na uzinduzi wa vitambulisho vya NIDA ambavyo Mheshimiwa Rais kwa upendo wake na wananchi amelitengeneza jambo hili ili kwamba Kila Mtanzania aweze kuwa na kitambulisho cha utambulisho wa kama Mtanzania. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa ambalo amelifanya. Vitambulisho hivi ambavyo vitamkuta kila Mtanzania ni vitambulisho ambavyo vinamsaidia Mtanzania kwanza kujitambua, na si kujitambua tu, lakini vinasaidia pia Jamhuri ya Muungano kuweka mipango yake na kuwatambua watu wake. Na sisi kama viongozi wa jukwaa la viongozi wa dini la Amani Korogwe, Jumapili ijayo tutatangazia washirika wote na waumini wote ili waweze kuvichukua vitambulisho hivi.
Katibu wa mbunge jimbo la Korogwe mjini Fulgence Gilbert Komba ameipongeza serikali.
Naitwa Fulgence Gilbert Komba, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Dr. Alfred James Kimea. Kwa nafasi ya pekee leo imekuwa ni siku njema sana, hususan kwenye wilaya yetu ya Korogwe. Tumefanya uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya NIDA. Kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Dr. Kimea, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona inafaa na inatosha kwa kuweka fedha nyingi kwa ajili ya utengenezaji wa vitambulisho vya NIDA. Kipekee kwa Korogwe mjini tumepata vitambulisho vingi katika kila kata, kila kijiji imeweza kunufaika na vitambulisho hivi kwa watu wote waliofanya maombi kuanzia mwaka 2014 hadi 2020. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa usikivu wake, lakini pia kwa kuona pia ni vema kwa kila Mtanzania kuweza kufahamika na kujulikana kwa maana alipo, lakini pia kupata utambulisho sahihi unaweza kumtambulisha kuwa yeye ni Mtanzania halisi. Kwa hiyo sisi kama ofisi, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia pamoja na watendaji wake wote. Ofisi ya NIDA Korogwe mjini ikiongozwa na dada yangu dada Amina wanafanya kazi nzuri ya kuweza kuwafikia watu wengi.
Naam, mtazamaji wa Manjama TV, nyuma yangu ni ukumbi wa halmashauri ya mji Korogwe ambapo hii leo kumekwenda kufanyika uzinduzi wa vitambulisho vya NIDA. Peter Ngereza, Manjama TV.